Ikiwa ni siku chache tu zimepita tangu alipotwaa ubingwa wa COSAFA ya wanawake mwaka 2021, nao si wengine bali ni timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars. Usiku wa kuamkia leo umekuwa ni usiku wa neema kwao. Imekuwa ni neema kwao mara baada ya kualikwa na serikali katika hafla ya chakula cha usiku ambapo walijumuika wachezaji na benchi zima la ufundi la Twiga Stars, pia wachezaji na benchi zima la ufundi la Tanzanite Queens pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali. Katika hafla hiyo iliyopambwa na burudani kutoka kwa wasanii kadhaa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaungana nao kwa njia ya simu na kuahidi kuwa naye atawaalika siku moja, ila leo waungane na Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Hassani Abasi.
Haya, hamjambo. Nawafuatilia, hongereni sana. Haya, nimemwagiza katibu mkuu aje nanyi leo, lakini nami nikija Dar nitawaita tuonane. Hongereni sana kwa kazi.
Neema nyingine kwa Twiga Stars katika hafla hiyo, waliweza kupokea kiasi cha shilingi milioni 10 kutoka kwa benki ya biashara NBC kama sehemu ya motisha kwa wachezaji wa timu hiyo. Si tu NBC bali pia Star Times nao walikabidhi kiasi cha shilingi milioni 5 nao kama motisha kwa wachezaji. Na alipozungumza Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassani Abasi kwa niaba ya serikali aliahidi shilingi milioni 20 kwa Twiga Stars kufuatia kuibuka mabingwa wa COSAFA na shilingi milioni 10 kwa timu ya Tanzanite mara baada ya kuvuka hatua ya makundi na kuingia katika hatua nyingine. Twiga Stars wameshinda na kuibuka mabingwa katika michuano ya COSAFA ya wanawake 2021 kule Port Elizabeth nchini Afrika Kusini na kufanikiwa kuingia hatua inayofuata ambayo ni hatua ya raundi ya tatu katika michuano ya kufuzu kombe la dunia. Na kwa upande wao timu ya taifa ya wanawake wenye umri chini ya miaka 20 ijulikanayo kama Tanzanite ambao nao walihudhuria katika hafla hiyo, wao wamevuka katika hatua ya makundi na kusonga mbele hatua inayofuata katika michuano ya kusaka tiketi katika fainali za kombe la dunia ya wanawake wenye umri chini ya miaka 20. Mtazamaji wa Msasa Online, mimi ni Jamaldini Abu, nikukumbushe kusubscribe channel yetu kisha kuweka notification on ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.